Mara ya kwanza Marioo alisema kwamba yeye kwenye hii nchi kutengeneza hit song ameshindikana, lakini sasa hivi kaja na tamko lingine rasmi ambalo kama una ubishani nalo basi msikilizie. Sasa hivi amelala, akiamka mtafanya mahesabu ya hit song ambazo amezifanya. Anasema yeye ndiye msanii ambaye ana hit song nyingi hapa nchini kuliko msanii yeyote yule. By the way, hii naweza nikakubaliana naye pia kwa sababu naona watoto wanavyoruka na ngoma zake huko, watu wazima, yani unajikuta tu unaimba ngoma yake pasi na kutaka. Anyways, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story ameweka maneno pamoja na kuambatanisha na ngoma yake ya Shisha. Mimi napenda shisha, shisha, shisha. Hatari. Kaweka maneno yanayosomeka hivi: namshukuru Mungu mwaka 2021, 2022 na mwaka huu pia nimefanikiwa kutengeneza hits nyingi sana kwenye hii nchi kuliko msanii yeyote. Kama huna mtu, anasema kama kuna mtu anaebisha anisikilizie nikiamka tufanye mahesabu. Akacheka, alafu akaweka hashtag asante 2023, alafu akasema mwakani to the world, yani tunaenda international. So ametoka kule kusema ameshindikana kwenye kutengeneza hits. Anasema kuanzia mwaka 2021, mwaka juzi, yani mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu, yeye ndiye msanii ambaye anaongoza kutengeneza hits nchini kuliko msanii yeyote yule. Na kama kuna mtu yeyote mwenye guts za kubisha hiki kitu, basi amsikilizie akiamka. Akiamka watafanya mahesabu and then amueleweshe kwamba si hii haijaenda, imeenda, ni yangu ngapi? 15. Haya, twende. Hii imeenda haijaenda. So yeah, hiyo ni hesabu ya haraka haraka ya Marioo. Anaona kabisa kwamba yeye ndo msanii ambaye ana hit song nyingi kuliko msanii yeyote Bongo kwa miaka 3 mfululizo. Una lolote ambalo liko tofauti na hiki anachokiwaza, you know where to drop your comment, darling. Just drop your comment there. Mimi ni Sarafina Jerry. Bye bye.